Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wasaddid lisani wa hdi qalbi bihaqqi nabika sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Tumefika hapa Makwani kwa ziara yetu ya kila mwaka, alhamdulillah. Kama mlivyoambiwa, kwa huu ni mwaka wa tano kuja hapa Makwani, na lengo si lingine ni kuja kuwatembelea ndugu zetu, wapenzi wetu, wazee wetu, marafiki zetu, kuja kuwatembelea. Safari yetu ni ya kutembeleana, kuzidisha yale mapenzi na mahaba na mafungamano baina yetu sisi na wale ambao tunawatembelea. Alhamdulillah, hizi ni shukrani za Mwenyezi Mungu. Na katika kitu cha ajabu ambacho kilionipa maudhui mahali kama hapa, nilipoingia katika mlango msikiti, niliona namba ya msikiti ama namba imeandikwa 99. Ukiangalia pale utaona 99 pale mlangoni imeandikwa. Kisha nilipofika ndani, kaambia basi msikiti haujapewa jina, upe jina. Kwa hivyo jina nikatoa pale pale katika 99. Inna lillahi tisatan wa tisina isman man ahsaha dakhala aljanna. Mtume asema Mwenyezi Mungu ana majina 99. Majina ya Mwenyezi Mungu ni 99. Man ahsaha, mwenye kuyahifadhi. Man ahsaha, mwenye kujua tafsiri yake. Man ahsaha, mwenye kujua maana yake. Hiyo ndio man ahsaha. Man ahsaha, mwenye kuyatumia majina hayo yote hutumika hiyo. Man ahsaha, mwenye kuyadhibiti, kujua jina hili baada hili, hili baada hili, dakhala janna, ataingia peponi. Ukijua majina Mungu 99, utakapokujua basi utaingia peponi. Ukiyahifadhi, ukijua maana yake, ukiyatumia, ukijua tafsiri yake, ukijua jina baada ya jina, dakhala janna, utaingia peponi. Na wala si kwa majina Mwenyezi Mungu ni 99 tu. Mwenyezi Mungu ana majina mengi. Kuna kauli tatu, wengine sio 99. Wengine husema hili 99 ni mtume aliyasema kwa pamoja, lakini si 99. Kuna mengine katika 99 katika Qur'ani yako na katika 99 hakuna. Kuna majina ya Mwenyezi Mungu katika Qur'ani. Katika Qur'ani kuna majina ya Mungu 166 katika Qur'ani, majina 166. Hao ukitoa 99 itabaki ngapi? 67. Kama faalu hakuna katika pale majina faalu niko hakuna, na mengineo ukiyachunguza utayapata katika Qur'ani. Haya 99 yamekuja kwenye hadithi Mtume aliyesema, na kuna 99 nyingine ambayo kwamba imekhalifiana na 99 nyingine. Si umenielewa? Tuko katika 99. Na hili ndio katika ajabu, kwa nini asiwe 100? Ni 100 si ndio hesabu nzuri? Sasa 99 tulikuwa moja tu eh? Ingekuwa 100 ingekuwa basi sahali. Kwa sababu kama ilikuwa 100 ingekuwa si witri. Inna Allah witrun yuhibbul witra. Mungu haisabiki, ni witri. Napenda kutohesabika. Kuna washafi wal watr. Hisabu kuna hesabu mbili. Kuna shafi na watr. Shafi ni hesabu inayogawanyika, watri ni hesabu isiyogawanyika. Je, hesabu inayogawanyika na isiyogawanyika iko vipi? Moja haigawanyiki, mbili inagawanyika, tatu haigawanyiki, nne inagawanyika. Je, inagawanyika vipi? Yaani unaweza kuwapa watu wawili, moja hawezi kuwapa watu wawili, labda wape nusu. Na kuna hesabu ngumu watu hawajajua mpaka sasa. Na hapa mtihani, mtu akinijibisha basi nitampa zawadi. Nusu mara nusu. Twende. Haya, moja haigawanyiki, mbili haigawanyika, tatu haigawanyiki, nne haigawanyika, tano haigawanyiki, 7, 6 yagawanyika, 7 haigawanyiki, 8 yagawanyika, 9 haigawanyiki, 10 yagawanyika, 11 yagawanyika. Ndio utaona kuna swalatul witri katika Ramadhani. Baada ya kuswali tarawih raka 20, una sio swali raka 8, raka 8 si tarawih, ile ni qiyamul layl. Tarawih ni 20, kwa sababu kilima cha tarawih yatokana na ni jami, yani ni jami taksir, na tarawih ni jami taksir huanza 3 kuendelea mbele. Hasa tarawih yatoka tarwiha, tarwiha ndio tarawih. Kwa hiyo tarawih inaanza 12 kuendelea mbele, kwa hivyo ni 20. Muko maji mahabi uswali raka 8, hakuna tarawih raka 8. Maka na Madina kwenyewe kwa swali 20. Hata yule mtu mmoja ni swala, ustadhi, tarawih raka 8 ama ni raka 20? Nikamwambia wewe ukaweka pesa hela hapa, ukapewa shilingi 8, hapa ukapewa shilingi 20, utachukua zipi wewe? Hapa 8, nikamwambia utachukua vipi? Hata tukua 20, basi ndio tarawih, utachukua 20. Kwa hiyo swali kamili. Kwa witri ni swala inayoswaliwa baada lishai, na siku nyingine hakuna witri mbili, lakini katika Ramadhani ziko witri mbili, yaani siku nyingine witri moja. Na witri huswaliwa usiku baada ushamaliza tahajjud na qiyamu layl. Kuna tahajjud, kuna na qiyamu layl. Tahajjud ni raka 2, qiyamu layl ni zile unazotaka wewe. Tahajjud kuna qiyamu layl ya 8, kuna qiyamu layl ya 10, kuna qiyamu layl ya 12, kuna qiyamu layl unayotaka wewe, lakini tahajjud ni 2. Hasa mwisho unaswali witri. Witri unaweza kuswali 1 ama 3 ama 5 ama 7 ama 9 ama 11. Kwa madhhabi ya Imam Shafi unaswali 2 kisha unaswali 1. Madhhabi ya Imam Ahmad unaswali zote 3 kwa pamoja, upige salamu. Hiyo ndio witri. Kwa Mungu ni witri, napenda witri. Sasa 99 ni witri. Tena ajabu zake zote mbili hazigawanyiki. Ukizigawa 9 haigawanyiki mara mbili na 9 haigawanyiki mara mbili. Kwa hivyo 99. Sasa kwa nini ka 99? Wengine wakasema ya 100 ni jina la Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yaani majina ya Mwenyezi Mungu 99 iliyokamilisha 100 ni jina la Muhammad. Wengine sema la, jina la 100 Mwenyezi Mungu hajalitoa, alijua mwenyewe. Na katika hiyo 99 kuna jina moja linaitwa Ismullahi al-Azam, jina la Mungu kubwa. Ukilijua jina hilo, basi wewe ukiomba chochote utapata. Ismullahi al-Azam, katika 99 kuna jina moja. Ni lipi? Katika kuchunguza nikapata karibu kauli 40, usema ni hili, usema ni hili, usema ni hili, usema ni hili. Lakini jina hili hufundishwa. Hakuna mtu ataka kuambia ni hili haliwi ni hilo. Hata mtu kwambia ni hili haliwi ni hilo. Hili ni Mungu atakupa ilhamu ama utaoteshwa kwa jina la Mungu ni yani katika ile 99 ile wallahu alladhi la rahman rahim al-malik al-quddus salamu al-mu'min wa jabbar mutakabbir khaliq al-bari ghaffar qahhar wahhab razzaq fattah alim qabid basit al-khafid rafi al-mu'izz mudhil as-sami al-basir hakam al-adu mpaka mwisho. Tena kuna moja ukiomba chochote utapata. Sasa nazoona akasema la, ile haja yako lile jina ndio Ismullahi al-Azam. Kuna wengine akasema bwana, ni lipi Ismullahi al-Azam? Yote majina ya Mungu ni makubwa. Kuna mwanafunzi mmoja alimtumikia shekhe lake Dhunnuni al-Misri, huyu ni kaka mawali wakubwa, akamtumikia kwa muda wa miaka 10. Baada ya miaka 10 shekhe akamwambia, nataka nikulipe nini? Akaambia, nataka unifundishe Ismullahi al-Azam. Wewe Dhunnuni al-Misri alijua Ismullahi al-Azam, hebu nifundishe na mimi niombe. Mwanafunzi anataka kujua Ismullahi al-Azam, jina moja la Mungu, akiomba chochote, yani jina hilo ukasema chochote. Hata yule Asif bin Barkhiya yule kaka Nabii Sulemani alisoma jina hili akatoa kiti cha Balqis, kiti kizuri akakitoa kutoka Swana Yemen akakifikisha mpaka Sham. Kiti kikatembea masafa ya kilomita 1000. Tena yeye asema kitembea chini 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 ya ardhi, na alikileta tarfat ain kabla tabda ile tarfat, yani ile kupepesa macho, kiti kwa hapo kimetoka Kilomita 1000 kwa kupepesa macho, maana hata si dakika. Na misumeno ya kitene kiko sasa, hakikuvunjika, hakikutia uchafu, wala hakikupita kwa juu, chini ya ardhi. Asif bin Barkhiya huyu qala alladhi indahu ilmu min alkitab, huyo kwa jua jina la Mungu ndo akakileta kile kiti. Alisoma tu ile jina, kiti kikaja chenyewe. Hilo ndo Ismullah al-Azam. Dhunnun al-Misri akamwambia mwanafunzi, unataka nini? Akamwambia mimi nataka unifundishe Ismullah al-Azam nipate kulijua. Akamwambia nitakufundisha mimi, nitakufundisha, lakini nitakupa sharti moja tu. Sharti gani? Kuna amana ipeleke mahala fulani katika box. Amefunga vizuri kama ile wale wa Kristo kwenye ile Christmas ile katika ngara unampa bwana harusi bi harusi ngaro ngaro na gamu ile nyekundu na nyekundu. Lakini nakupa sharti moja mwanafunzi, usiangalie ndani kuna nini. Usiangalie ndani kuna nini. Basi mwanafunzi akachukua ile amana, mpelekee mtu fulani, mwambie atoka kwangu. Mwanafunzi akaenda bwana, beba ile box anaenda, shetani akaanza kumjia kumshawishi. Sasa wewe umebeba kitu hujui nini? Pengine bomu hilo naweza kulipuka tu Pengine ni hivi, pengine kitu kibaya, pengine ni hivi. Akamshawishi, amwambia usifungue mpaka ukabidhi kule. Yeye si nini basi wasiwasi. Sasa hebu nichungilie niangalie nini. Akaanza kufungua ile box. Asema nitafungua vizuri, alafu nitarudisha. Ustadhi Sheikh atajua vipi kama nimefungua mimi. Akaja kufungua fungua fungua. Hata kifungua anamwona panya mkubwa ametoka. Unamjua ile panya buki? Kuna ile panya wadogo, huyu ile panya mkubwa ile, oh, papa kimbia. Ustadhi anipa mimi panya nipeleke kwa yule paka kule? Ama ni nyoka ndio alokula panya. Kuna wengine ula kule kwetu. Basi alirudi kwa ukali kwa shekhe. Ustadhi, ustadhi gani wewe? Mwalimu gani wewe? Mtihani unafanyiwa. Umekuja kunipa panya, nimpelekee mtu panya. Huoni kama angenitukana, angenipiga. Ustadhi akamwambia shekhe, wewe ni amana tu. Waarabu kwambia tumi hauawi, Waswahili kwambia tumi hauawi, alotumwa hauliwi, uliolela mtuma. Wewe umepa amana, peleka katika panya yake, nyoka yake, anataka kiani angalia hapa. Hapa ni baba. Kama ni amana, kwa nini fungua wewe? Basi ustadhi sasa. Haya basi ustadhi, hanifundishe jina la Mungu sasa. Sasa kama wewe huna uaminifu wewe. Kwa nini? Hukuonesha uaminifu kwa panya, utaonesha uaminifu kwa jina la Mungu. Panya kufanya uaminifu, kwa hufai hakufundisha. Hata yule Balaam bin Baura alikuwa jua jina la Mungu Ismullah ule mfuasi wa Nabii Musa mwanafunzi wake, lakini akatumia vibaya, akale jina humwapiza Nabii Musa na watu wake. Basi kadua budie, wajua ukimwapiza mtu kama yule mtu hana makosa, yale mapizo atakurudia mwenyewe. Usiapize mtu mpaka hakikisha anakosa kweli. Ikiwa hana litakurudia mwenyewe ile ndio kuapiza. Kwa Balaam bin Baura ikamrudia ile maangamivu na nini na watu wake, mpaka mwisho akawa halijui tena, mpaka Mwenyezi Mungu akamjalia ulimi wake unu ukatoka kufika kwenye kitovu hapo, ulimi ukawa haurudi tena. Balaam bin Baura ulimi ukawa uko hapo. Sasa 99. Wengine nasema majina ya Mwenyezi Mungu ni 1000, 300 katika Taurati, 300 katika Zaburi, 300 katika Injili, na katika Qur'ani kwa 99, na moja Mungu alijua yeye, lakini majina ni 1000. Wengine nasema la, hakuna anayejua idadi yake isipokuwa Mwenyezi Mungu. Sasa Ismullahi al-Azam utaijua vipi? Walillahi al-asmaul husna fad'uhu biha. Mwenyezi Mungu ana majina mazuri, muombeni kwa hayo majina. Ulidu Allah au idu Rahmana ayyamma tadu falahu al-asmaul husna. Yani mwiteni Mwenyezi Mungu, mwiteni Rahman, jina lolote, ayyamma tadu falahu al-asmaul, jina lolote ni jina la Mwenyezi Mungu. Yani Mwenyezi Mungu ataka tumuombe yeye kwa majina yake. Na kuna majina ambayo katika mswafu yako huku kuna jina Mwenyezi Mungu uje mtu, na kuna majina yaliyotungwa kimashairi, na katika iliyotangaa ni Taibul Asmai. Taibul Asmai ndio ina majina ya Mwenyezi Mungu. Kisha Wasilatu Shafi, Allahu ya Allahu ya Allahu Ya maljal qasidi ya ghauthahu. Hapo pia yeye ameongeza, huyu Sheikh Yusuf Ismail Nabhani ameongeza, ameweka majina 166. Taibul Asma imetungwa na Saaduddin, na Taibul Asma ni mzuri sana. Hata mkitaka mvua nyinyi someni Taibul Asma, mvua itanyesha. Majina ya Mungu, mkitaka mvua, mkitaka kinga. Hata kuna bwana mmoja alikuja kuibiwa Malindi pale Kenya, aliibiwa nguo, yeye ni ushona, akaibiwa nguo, akasoma Taibul Asma. Basi katika ajabu, ule mwizi alichukua nguo akatia kwenye gunia, na ile gunia kumbe limeandikwa jina yule bwana, akakimbia nalo kwenda sehemu fulani. Akaenda sehemu fulani, jamaa wakamwona saa 8 usiku amebeba gunia, akasema mwizi, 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 akaacha gunia akakimbia. Alipokimbia lile gunia, jamaa wakalichukua wakalipeleka polisi, wakamwambia kuna mwizi amekimbia, ile gunia liko tumelishika. Mtu asoma Taibul Asma, ule polisi akaangalia, alipoangalia akaona lile gunia limeandikwa jina la fulani. Wewe mwenyewe marehemu Sheikh Swahili Gachi akaona limeandikwa jina la fulani, basi ajabu, polisi akalichukua akalipeleka mpaka dukani kwa yule mzee bwana. Mzee bwana, amana yako hii. Mzee, amana yako. Akiangalia halikufunguliwa, liko vile vile. Angalia ajabu, ujepewe kisha urudishiwe. Na mwingine pia alikuja kujepewa, ameweka tandika zulia juu, akaja akajepewa. Ajepewa akasema ngoja nipige albadiri, mpige albadiri yake. Basi mwida balele uko chini gorofa, wakaambia tumeona mtu fulani, tumeona mtu fulani amechukua ile zulia, wakamfuatia na yule mwenyewe yule mtu akarudisha ile zulia. Sasa ajabu sikurudisha, ajabu yule mwizi akaja akamwambia yule shekhe, nizungue mimi, atakusomewa. Yeye baada ya kuiba atakasomewe, na amerudisha mwenyewe. Kwa Mwenyezi Mungu kuna Taibul Asmai, kuna Jabrul Kasri. Katika Jabrul Kasri kuna Asmaul Husna mara mahali pawili, yani mara na wengi wametunga. Alimamu Rahib anao Asmaul Husna, Habib Omar bin Muhammad bin Salim Afid na Asmaul Husna, Sayyid Abdul Qadir Jilani ana Asmaul Husna, Ad-Dardir ana Asmaul Husna, na wangapi na wengi na wengi, watu wengi hutunga kimashairi kujia majina Mwenyezi Mungu. Ni hodari mashairi utunge Asmaul Husna. Hasa 99 ndio majina ya Mwenyezi Mungu, ndio 99 ndio Mwenyezi Mungu asema walillahi al-asmaul husna fadhuhu, muombeni, yani ndio majina mazuri. Na utaona majina, kila jina lina kazi yake, kila jina lina khaswaisi yake, na kila jina lina namba yake. Wenyewe kila jina huwa wana namba maalumu. Mfano Allah namba yake ni 66, ndio Allah 66 ndio jumla ya Allah, alifu na lam mbili na he. Latif 129. Je, utajua wapi namba? Katika juzu kabla alhamdu kuna hesabu yetu abjad. Sasa utachukua lile jina utaangalia namba za pale namba gani? Ali 110, na kila jina lina namba zake, kila jina lina namba zake. Na uzuri ombe kwa zile namba. Na wengine kuambia hisabu jina lako, wewe Ali, basi jina lako la Ismaul Husna ni Ali. Wewe Muhammad, Muhammad ni 92, Muhammad ni 92. Angalia katika majina Mungu ya 92 lipi, na kama hakuna ni dogo, basi utachukua mawili yafike 92. Yaani kila mwenye jina angalia katika Ismaul Hasan namba inayolingana na jina. Yaani majina Mwenyezi Mungu yana namba zake. Kuna vitabu maalumu, kuna Ighathatul Madhlumi, kuna Jawahir Lammaa, yote imeandikwa zile namba za hesabu. Na wenyewe kwambia asiru fil adadi, asiru yani siri iko katika namba, wal adadu fihi siru, na ile idadi pia ina siri. Yani hisabu ndio yenye siri, hiyo 99 ndio yenye siri. Na wengine kwambia ikiwa haja yako ni kubwa, basi soma majina ya Mwenyezi Mungu 99. Kama mzee wetu Baba Ustadh Muhammad Mahmud akiwa na haja zake, basi usoma majina ya Mwenyezi Mungu 99 mara 99, 99 mara 99, basi zile haja zake kwa. Na wengine sio matawasul ya bahani, Allahu ya Allah ya Allah ya maja kasaka. Hii ni dua mzuri baada ya kusoma Yasini, Kama unafungua nyumba, kama unafungua gari, kama unafungua duka biashara, sema Allah ya Allah. Kama unataka kuoa, Allah ya Allah. Kama mfano kuna hakika ile unasema Allah ya Allah. Unatawassal majina ya Mwenyezi Mungu. Unajua ukisoma dua mpaka ufanye tawassul. Tawassul ndio kufikisha, na hakuna tawassul kubwa kama majina ya Mwenyezi Mungu. Na katika ajabu ya ajabu, kila jina na namba yake. Na katika ajabu ya binadamu, kila binadamu katika moyo wake ana jina la Allah. Upande wa kushoto umeandika Allah. Kila binadamu wewe ndani umeandika Allah. Na katika zile tumbo zako za kupitisha chakula kumeandikika la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Tumbo zile kumepimwa kwa kompyuta na maskani, ikaonekana tumbo za binadamu zimeandikwa la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Moyo wa binadamu upande wa kushoto kumeandikwa Allah. Ya Allah maka ndio jina kubwa. Wenyewe sema kusoma mara 1000 ukiwa na haja basi Mungu hukupa. Ya Allah, ya Allah, ya Allah mara 1000 Mungu atakupatia ile haja uliyokuwa nayo. Ukiwa na haja wewe, ya Allah, ya Allah, ya Allah mara 1000. Na wengine kwambia mara 5000. Ismu dhati. Hilo ndio ismu dhati, inaitwa lafzul jalala. Na majina yote hutokana na Allah. Utasema Al-Aziz min asma'illahi ta'ala, Ar-Rahman min asma'illahi ta'ala. Lakini huwezi kusema Allah min asma'il Aziz. Yani ile Aziz na Rahman na Rahim na Malik na Qudus min asma'illahi ta'ala. Na hakuna mtu yote aliweza kuitwa Allah. Na majina ya Mungu kuna mengine unafaa kuitwa, kuna mengine hufai kuitwa, mpaka uitwe kwa Abdu. Abdu aweza kuitwa wote. Abdul Jabbar, Abdul Malik, Abdul Qudus, Abdul Salam, Abdul Muhaimin, Abdullah, Abdul Rahman, Abdul Aziz, Abdu, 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 Salam, Abdu zote. Lakini kuna mengine waweza kuitwa bila Abdu, hana shida. Kama Hakim, waweza kuitwa Hakim, waweza kuitwa Rahim, waweza kuitwa Hamid, yani majina haya. Lakini mengine hufai kuitwa, huwezi kuitwa Jabbar, bali kuitwa Qahhar. Majina ya Mungu tu haya. Au Muntaqim, lakini huwezi kuitwa, wala huwezi kuitwa Qayyum, Abdul Qayyum, Abdul Hayy. Kuna majina fulani unaweza kuitwa, mwingine utaitwa kwa Abdu. Ukitaka mwingine utabaruku. Wahabu ila asma'i Allah ma ubida wa humida. Mtume asema majina pendwa Mwenyezi Mungu ima yatoka ni abdu ama ni kushukuru, kuabudiwa ama ni kuabudiwa, ima ni abdu ama humida au kushukuriwa. Mata uitwe Muhammad, uitwe Ahmad, uitwe Hamid, uitwe Mahmud, hiyo ndio humida. Na ubida basi ni abdu tu. Shakuitwa abdu, ule mmoja kuitwa Abdu Dhil Jalali wal Ikram, Abdu Dhil Jalali wal Ikram. Mtu aitwa Abdul Latif. Yaani ile sifa, na mtu ataka ajiumbishe na majina ya Mwenyezi Mungu. Antatakhallaqa bi asma'illah, uwe na tabia za ila ni majina mengine usiumbie nayo. Usiwe jabbar, usiwe mutakabbir, usiwe na kibri, usiwe mwenye qahar, utata nguvu, usiwe muntakim. Hayo mwache Mungu peke yake. Wewe chukua mengine, kuwa rahim, kuwa hakim, kuwa alim, kuwa. Hasa binadamu katika mkono wake ana majina Mwenyezi Mungu. Wewe una majina Mwenyezi Mungu, kisha na una umri wa mtume mkononi mwako una majina Mungu na una umri wa mtume. Kivipi? Yapata mkono wako una kitu unao, wewe mwenyewe hujui tu, lakini kwamba unao. Angalia mkono wako wa kulia utaona umeandikiwa 18. Hii ni hesabu ya Kiarabu 10 na ama sio mkono kulia 1 na 8 Kiarabu hiyo. Angalia mkono wa kushoto una ngapi? 81. Ndio. Haya, hapa ni 18, hapa ni 81. Sasa jumlisha. Fanya nini? Jumlisha. Weka mkono wa kulia juu, mkono wa kushoto chini, ama hivi pia sawa. Ukijumlisha 8 na 1 ni ngapi? 9. Na 1 na 8 zikuanga ile pale mlangoni. Iko? Sio mwenyewe muona? Wewe mwenyewe muona. Haya, kisha fanya kinyume chake. Hapa si 81, hapa ni 18. Sasa hii ni 18 itoe katika 81. Hii ni 81, hii ni 18, toa katika 81 utapata ngapi?
Hesabu unajua hesabu. Siku hizi vichwa koko havishiki hesabu. Kila mtu shika simu tu siku hizi. Zamani watu hesabu kichwani tukwambia 2 mara 3, 3 mara 4, atakwambia lakini siku hizi mtu kwanza moja mara moja hajui. Kichwa kimejaa mambo tele, atajua wapi hesabu? Sasa 81 toa 18 itabakia ngapi? Ngapi? 60. Mtume aliishi miaka mingapi? Wewe unahesabu majina ya Mungu na unahesabu ya umri wa Mtume. Ukijumlisha ni majina ya Mungu, ukitoa umri wa Mtume. Tumsalie Mtume. Tukasema asiru fil adad, siri katika idadi. Dua ukiambiwa soma mara 3, soma 313, soma mara 1000, usifanye udharai, mimi nitaongeza, haifanyi kazi. Kazi yake itafanya kwa mbali. Mimi nitapunguza, ndio haifanyi kabisa. Itahesabu ile. Dua ni kama ule ufunguo, ufunguo utafungua nyumba, ufunguo utakufungua nyumba ule. Ufunguo umetengenezwa na kufuli yako. Wewe ukampeleka fundi, hebu ongeza jino moja ya kumajimata, ongeza la 4, itafungua? Haifungui. Basi ndio ukiongeza hesabu. Ukiongeza hesabu haifungui. Na ukipunguza wewe una kichana, unajua kichana ile shanu. Utaona meno yake kwa sasa, ukasema si ukamwambia mtu hebu vunja jino moja katika ile meno tele, ukavunja moja. Ukichana kichwa kitafanya nini? Utaumia sababu umepunguza. Ukipunguza utaumia, ukiongeza ufungui. Mupo? Ukipunguza utaumia, ukiongeza hisabu ile ile. Ndio utaona watu wengine wakiandika bismillahir rahmanir rahim, hawaandiki bismillahir rahmanir rahim, waandika 786, 786. Pengine katika gari, pengine katika nyumba, 786. Ule mmoja alipoambia kuna namba fulani ni dawa namba fulani, asema shirki Wahabi, shirki bwana. Utakuja katika namba namba ni shirki, ati namba ni shirki. Shirki ya namba ni umemshirikisha Mungu kwa namba. Mungu mwenyewe inna lillahi tisata tisina isma. Hapa ni kama hesabu shirki, ni kutajia 99. Kwa nini kutajia katika Qurani? Katika Qurani hesabu zote zimetajwa. Katika Qurani kuna wahid, kuna ithnaini, kuna thalatha, kuna arba, kuna khamsa, kuna sita, kuna saba, kuna thamania, zote, kuna tisa, kuna ashara. Katika Qurani kuna hesabu zote. Kuna ithna ashara, kuna tisa ashara, kuna 70, zote ziko katika Qurani. Ama kuna kisaba Qurani hizo. Kwa hivyo ile namba ndio kawaida. Kupe mfano hoja tulakia wa namba. Wewe una simu ya M-Pesa, simu ya ukituma pesa ama ukiletwa pesa, angalia ile message mwanzo uandikwa nini? Mwanzo kabisa itaandikwa nini? Itaandikwa namba, majina, harufu. Itaandikwa FMN 87 LMN ama sivyo? Hutumika harufu na hutumika namba. Kwa hivyo namba ina faida haina? Namba ni kila kitu bwana. Dunia mzima inaenda kwa namba. Wewe ukiwa na gari logbook ina nini? Kitambulisho chako kina nini? Passport yako ina nini? Totadi yako ina nini? Simu yako ina nini? Pin namba ni pin namba. Password ni sasa basi shirki hiyo shirki kubwa watu wafanya shirki man. Hata wewe ukienda benki akaunti yako huwa ina nini? Namba. Basi. Kwa hivyo kila kitu namba, ndio ulimwengu. Ndio utaona sura zimekuwa 114. Angalia sura za Qurani 114. Na katika ajabu na bismillah katika Qurani 114. Asili ya namba si namba. Tena sura moja haina bismillah, lakini mbona imekuja bismillah 114? Kwa sababu ile suratul Namli kuna bismillah ya mwanzo na bismillah ya katikati. Mupo? Katikati kidogo. Na Mtume utaona kuna dua amesema someni mara 3. Kuna dua amesema someni mara 7. Mtume asema. Kuna dua amesema someni mara 11. Dua hizo. Angalia namba usema shirki, Mtume asema sala alayhi salatu wa ukimsalia Mtume mara moja, Kusali mara Mtume sala alayhi wahida sala ashara wa sala alayhi ashara sala mia. Ukisala moja moja sala 10, sala 10 100, 100 za kusali 1000. Namba iko hapo. Kwa Mwenyezi Mungu walillahi asmaul husna, tuko katika jina sisi. Sasa walillahi asmaul husna, kwa ile husna ni kaka ni naati ya asma, na ile husna ni ya kike, ya kiume ni ahsan. Ahsan katika siku tafdhili kike yake ni husna. Kwa hiyo sema Zaidun ahsan na Maryam husna. Na ukitaka pia Maryam kumtumia kwa mwanamume pia sasa Maryam ahsan. Tumesema ismu tafdhili ya ahsan inatumika mwanamke mmoja, mwanamume mmoja, wanaume wawili, wanawake wawili, wanaume wengi, wanawake wengi pia. Wanasema rijalun ahsan, rijal. Na kusema nisaun ahsan, wanafunzi walimu wajua masala ya lugha hayo. Kwa hiyo inshallah huu msikiti tutauita Masjidul Husna. Masjidul Husna. Tushakuandika husna, tushapata kila kitu. Wajua maana husna? Mwanzo husna majina ya Mungu. Kisha husna, kalimatul husna ni la ilaha illa Allah Muhammad sallallahu kalimatul husna. Na kubwa zaidi ya husna ni pepo. Lilladhina ahsanul husna wa ziyada. Fasanuyassiruhu wa amma man bakhila istaghna wa amma man wal-layli idha yaghsha wan-nahari idha tajalla ma khalaqa adh-dhakara wal-untha inna sa'yakum la shatta. Fa amma man ata wattaqa wa saddaqa husna, akatoa akamwogopa Mwenyezi Mungu akasadikisha kiyama. Husna ni kiyama, husna ni pepo, husna la ilaha illallah, husna majina. Wasaddaqa bil husna, kusadikisha la ilaha illallah, wasaddaqa bil husna, kusadikisha pepo, wasaddaqa bil husna, kusadikisha majina ya Mungu, yote katika husna. Lilladhina ahsanu husna, bali walifanya vizuri watalipa husna wa ziada na watamuona Mwenyezi Mungu. Ndio tukimalizia mwisho, bwana mmoja alikuwa na haja kwa Mwenyezi Mungu, alikuwa na haja amuomba Mwenyezi Mungu, akainuka usiku saa 8 za usiku anamuomba Mwenyezi Mungu, ana haja ya hela, pesa, na dua usiku ndio kabuli, ndio usiku kabuli. Na majina Mwenyezi Mungu, kama wewe umeona hujui hesabu yake, piga alfu tu. Kama unataka riziki, sema ya Razzaq, ya Razzaq 1000, utapata riziki tu. Unajua basi kwani Mwenyezi Mungu ambaye Razzaq moja asikii mpaka mambo 1000? Kwani hivi kwenda dukani kuita maduka Ali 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 taka sukari ha? Eh? Au Muhammad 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 behela. Siku kama Muhammad moja utasikia. Hivi Mungu sikia siri, ajua siri mpaka kwa nini useme mara 1000? Hizo 1000 zani wanazuoni wakwambia siri yake katika ile 1000 kuna moja utaitoa moyoni ndio itakuwa kabuli. Katika hizo 1000 kuna moja utaitoa moyoni. Unajua si lazima zitu zote zitumike wazitu fulani. Tumepiga mfano ule jongoo. Unamjua jongoo? Ile maguu tele ama ule ngombe. Maguu yote yale hana kazi, maguu manne tu yafanya kazi pale. Yale mingi kama treni. Treni inafanya kazi ni kichwa cha mbele, bodi ile mbele. Yote ile ufuata tu. Na ule jongoo ni manne tu. Ukiyapata ukiyakata hatembei jongoo. Ule mge anaitwa umu 44 na maguu 44. 40 basi 40 chupa ya mbali. Manne tu ndio fanya kazi pale. Ukiyakata hatembei. Ukiwajua ukiwa hodari kukata maguu manne basi yale 40 yote atashangaa. Hawezi tena kutembea kwa sababu shakata. Kwa sababu siri yake ni yale maguu manne. Sasa Mwenyezi Mungu asema wamin mayamshi ala batni wa yamshi ala arba. Wengine ndio kwa tumbo nyoka, wengine ndio kwa manne. Kwa hivyo Mungu amesema mwisho manne, haiwezi kuwa 44, ni manne tu yanafanya kazi. Hii ndio science ya Mwenyezi Mungu. Mupo eh? Haya, mtu akasoma kwa bwana akasema mimi nataka nipate shilingi 1000. Anasema tena kwa sauti tena, ya Rabbi Mungu nipe 1000. Nakwambia ya Rabbi, ukinipa 1100 sitaki. Na ukinipunguzia sitaki, unipa 90 sitaki. Hata kama 99 majina yako pia sitaki. Mimi nataka hata ampangia Mungu ampe 1000 tu. Basi ya Rabbi, kila siku dua ni yule jirani amfikia usiku, ya Rabbi nipe 1000, isipungue, ikipungua shilingi sitaki na shilingi sitaki. Ule jirani sema ngoja nimjaribu nimpe mtihani. Akachukua pesa zile shilingi shilingi zile, akafikisha shilingi 99, akazitia katika mfuko akazifunga. Asema huyu jirani asema zikizidi hataki, zikipungua hataki. Ngoja nimrushie hizi. Nimwangalie kweli atazikubali. Atasikia hela mtu kata hela.
Hivyo akaniambia mimi nitaka laki nikakupa 50,000. Ah, mimi nitaka laki, sitaki hizo 50,000 zako. Ah, pokea. Basi bwana alipoziona kifuko kimefungwa hivi pa. Sasa ngoja nianze kuhesabu, hesabu, hesabu, hesabu. Akiangalia 99 bwana. Sasa kuna wasiwasi. Mungu si bakhili. Mungu si amenipa 99 atanipa shilingi. Najua baadaye atanipa tu mimi. Baadaye tapata tu mimi. Sina wasiwasi, baadaye tapata tu mimi basi. Sasa la kufanya akachukua kazi yake kando. Basi alhamdulillah, Mungu inshallah na hiyo moja pia atanipa baadaye. Jirani nitoka mbio bwana. Kanikamisha saa 8 usiku. Nani bwana? Zile hela zangu. Kwa nini Mungu? Kwa nini? Sasa mimi nimeomba Allah anipe. Sikuomba wewe Salimu unipe. Sasa kwa nini Mungu amenipa sio nitakupokonya? Wewe sema nini? Amesema nini? Unasema ataka elfu zikipungua zikiongezeka utaki. Mbona sasa zimepungua umechukua? Akamwambia najua Mungu si bakhili atanipa moja baadaye. Ah, baba ashakula huo sasa, ashakosa hela. Yeye mjaribu kumbe amejaribiwa yeye. Hasa nafanya nini? Nafanya ngoja mimi nile kwa nikamshtaki bwana. Nikamshtaki kwa hakimu. Kwa mfano, bwana kuna jirani aliomba Mungu ataka shilingi 1000, zikipungua hataki, zikiza hataki. Mimi kamshatia amechukua. Ule mfalme akamwambia basi mlete aje tumuhuji. Ule bwana akaenda akamwambia, "Wewe jirani, umechukua pesa zangu, kwa hivyo twende kwa hakimu. Twende kwa mfalme." Ah, yule akamwambia bwana mimi siwezi kwenda. Kwa nini? Akamwambia hali yangu maguu ni uma. Ha, basi nitakupa punda utapanda, nitakuwazima punda twende. Akamwambia pia itoshe, mimi niko huku bwana, niko Ndomailo kwa baridi kweli kweli siwezi. Ha, basi nitakupa blanketi uvae uende na. Kama blanketi sweta nitakupa vaa. Basi ikiwa utanipa blanketi nijifunike, utanipaka kwenye punda, basi twende. Basi yule bwana akapa punda, jirani mwazima tu, kisha ataonyesha mwenyewe ile ati apande punda ile kushtakiwa. Na blanketi ile akashtakiwa, ile shuka lake akashtakiwa. Basi akachukua ile kaenda kwa mfalme. Yule mfalme akaona, akasema Maulaya huyu ndo aliomba dua, akasema taka alfu zikizidi ama zikipungua hana haja nazo. Mimi kamshia 99 lakini amesichukua. Sasa nataka pesa zangu. Mfalme akamwambia, haeleza mshtakiwa naye utajitetea vipi? Unajua hakimu eh? Utetea vipi? Akamwambia Maulaya, mimi nitakwambia mambo matatu. Huyu bwana akili zake hazifanyi kazi. Huyu bwana jirani afanya mwendazimu kishao. Akamba kwa vipi? Akamba nitakwambia mfalme, angalia. Mimi nimemwomba Mungu, kwa nini kunipa yeye? Kwani nimemwomba yeye mimi? Mimi naomba Mungu bwana, nimwambia ya Allah nipe. Sasa yeye ni Allah yeye. Sasa hata nipokonya vipi na mimi pana Mungu, na mimi nimeomba Mungu. Nimepana, mimi nimemjaribu tu kama kwamba sikubali na kile. Angalia kisha chake, huyu punda ni wangu, atasema ni wake. Ah, wallahi punda mimi nimemwazima jana hapa. Huyu punda pia wangu, kama sikwambia na akili. Angalia hili blanketi imenifunika, ilishuka, atasema wallahi na shuka pia nimemwazima. Kama mfalme zote mweza. Shata na mimi pia ni wake pia. Kwa vile hakimu mfalme akasema sasa hakuna tena kesi. Yule bwana akapata 99, akapata na punda bure na shuka bure. Wewe usifanye hivyo, ufanye ujanja ono eh. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya mazungumzo mazuri ya tarika ya kutujenga sisi watu wa tarika, na sasa Saidi amezungumza mambo mazuri ya tarika ya kutujenga, hata ile ambalo kwamba ulikuwa hulijui, bila shaka umelifanyaje, umeshalifahamu. Sasa nimependekeza watu wawili watatu wanaweza kuuliza maswali ya kitarika ya nini, kama wapo, kama hakuna mashairi Saidi atuombee dua tuende. Kwa hiyo tutoa nafasi ya dakika 3, 4, 5, kama yupo mtu anataka kujua swala fulani anaweza kauliza, lakini jambo ndio la nini la kitarika. Tumefahamu Waislamu eh? Bismillah.
Nataka kuthibitisha kweli katika darasa za wanawake, wanawake ndio wana maswali mengi, sisi hatuna maswali.
Nafikiri nathibitisha tu, ulisema juzi kwamba wanaume hatuna maswali, lakini wanawake ndio wana maswali. Kwa hiyo labda hatuna majukumu mengi.
Shaka mimi naomba kuuliza kitu kimoja kwamba hii twarika ni nini?
Twarika nini?
Ndugu yangu anauliza tarika ni nini? Sahihi.
Swala zuri sana umeuliza, twarika ni nini? Twarika ni njia. Njia ya kwenda wapi? Njia ya kufika kwa Mwenyezi Mungu. Ndio twarika. Yaani ukisikia twarikatul Qadiria, yani ni njia aliyokwenda Said Abdul Qadir Jilani mpaka akafika kwa Mungu. Ukisema twarika Shadhulia ni Abul Hasan Shadhili amekwenda kafika paka kwa Mungu. Ukisema twarikatul Alawia ni manake Faqih Muqaddam amekwenda kafika paka kwa Mungu. Ukisema twarikatul Rifaia manake Said Ahmad Rifai amefika Mungu. Yaani twarika ni njia ule walii amefika kwa Mungu kwa kufanya mambo fulani. Kwa hivyo na ukifanya yale aliyofanya yeye ndio afika kwa Mwenyezi Mungu. Yaani twarika ni njia ya kukufikisha kwa Mwenyezi Mungu. Na hii ni twarika iko katika Qur'an. Mwenyezi Mungu asema wala istaqamu ala tariqati la asqainahum ma'an ghadaqa. Wakiwa na istikama katika twarika wana njia ile. Sasa utasikia kuna mtu anaitwa tariqatul Qadiria, Shadhilia, Rifaia, Alawia, Dusukia, Badawia. Ziko nyingi twarika. Kuna Nakshabandia, kuna Tijania, kuna Uwaisia, kuna Zailaia, kuna Swalihia, kuna zote hizo ni katika twarika. Yaani twarika, mfano Abdul Qadir Jilani ni wali. Huyu kuna mambo fulani alifanya akafika kwa Mwenyezi Mungu. Sasa ile twarika wewe ukiyafanya yale aliyofanya yeye na utafika kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo sisi watu wa twarika tuna watu ambao kwamba ni viongozi wetu wa kutuongoza katika njia, ndio madereva wetu, sisi ni abiria wao. Wale wengine hawana twarika. Maana twarika ni dua, twarika ni ilmu, twarika ni vitabu, twarika ni uradi, zote hizo ni twarika. Kwa maana twarika ni njia. Ukisikia twarika tukadiria, maana Abdul Qadir Jilani amefuata njia hiyo. Kisha twarika Tulawia, je, Abdul Qadir amefuata njia hiyo. Kisha twarika Rifai, Ahmad Rifai, ndio maana twarika ni njia. Na maana njia, yani wewe ni kiongozi kumfuata kiongozi ambaye alofika kwa Mwenyezi Mungu. Na hiyo twarika katika Qur'ani, ihdina sirata, tulingane tu, tuongoze njia iliyolingana, sirata alladhina an'amta alayhim, njia ambayo kwamba uliwaneemesha kina nani? Mayutillahu wa rasul fa ulaika ma alladhina an'ama Allahu alayhim minan nabiyyin wasiddiqina shuhada wasalihin. Au salihin ndio ihdina sirata almustaqim. Kwa kuna waja wema ndio wenye twarika. Mfano kama mimi nasema mimi twarikatul alawia, mimi nasema twarikatul qadiria, naweza kusema twarikatul shadhilia, maana zote kuna ijaza. Maana twarika huwezi kuwa kwenye twarika mpaka upate ijaza twarika. Sisi ni twarikatul alawia, kuna wengine kadiria wana dhikri, kuna wengine shadhulia, kama jana Kondoa tulikuwa na shadhilia wakaja kadiria, na sisi na naweza kuwa twarika alawia ukanishadhilia ukanikadiria, yani ukatazi kushika twarika. Kwa hivyo hiyo ndio maana twarika. Maana twarika Kiswahili ni njia, na maana yake ni ule mtu mkubwa njia aliyopitia akafika na Mungu kwa Mungu. Basi sasa sisi tumfuate yeye, tufuate ile barabara yake. Yaani kila shekhe ametoa njia kufika kwa Mungu, kila shekhe. Zote zitafika mahali pamoja, zote Mwenyezi Mungu ndo zote twarika, lakini sasa ile ni njia aliyopita. Huyu Qadiri amepita kwa huku, Abdul Qadir Jilani amepita huku, Ahmad Rifai amepita huku, Abul Hasan Shadhili amepita huku, Ahmad Rifai amepita huku, Ahmad Badawi amepita huku, Faqih Muqaddam, ndio maana njia. Kwa hiyo wewe umfuata yeye ile njia aliyopita yeye na wewe upate kupita, ndio maana twarika. Nafikiri umefahamu.
Hilo nimefahamu. Swali liko la pili hapo kwamba kuna maana, yani kuna haki ya kujigamba kwamba mimi niko kwenye tarika hii niko bora kuliko mwingine katika hizo tarika zote.
Swala. Je, mtu anaweza kujigamba kwa twarika, mimi kwa twarika hili? Hilo ndio matatizo makubwa watu wa twarika. Twarika zote ziko sawa sawa, twarika zote ni bora, twarika zote ni sahihi. Kwa hivyo ukiwa utajigamba kwa kujifakhirisha kuona kama zile twarika nyingine zina makosa, hapo haifai, ni madhambi. Utakuwa umedharau wale mashekhe. Waweza kujifakhiri bwana, mimi ni kadiria bwana, sio maana wadharau alawia ama shadhulia. Hiyo wasema kama mwenye Wasikia raha, wafurahi kwa kuwa wewe ni twarika fulani, kama chama tu. Mimi chama bwana CCM bwana, yaani ni kwa furaha, si kwa kupunguza ile make makosa. Mtume la tufadhiluni, ananiambia msimfanye bora, yani hakuna kumkosoa twarika nyingine. Useme Kadiria maana kumkosoa Alawia ama Shadhila, wewe mwenyewe tu wasema kwa furaha na kuifakhri, lakini sio kumpunguza na kumwaibisha mwenzako kwa kujigamba, hiyo haifai. Kana kwamba wewe uko tarika sawa na wengine hawako tarika sawa, hapo makosa.